Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia hivi, atuhalalishia sisi zilokuwa vizuri na atuharamishia sisi zilokuwa vibaya. Aya hii imekusanya kila kitu, kuwa kila kilokuwa kizuri basi Mola Subhanahu wa Ta'ala amekihalalisha, na kila kilokuwa kibaya, sawa athari yake iwe ndogo au iwe kubwa, iwe itamdhuru huyu au itamdhuru yule, kila kitakachokuwa na madhara basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Napenda tuzungumze tena ya haya haya ambayo ndiyo majanga yanayoangamiza jamii yetu, nao si majanga mengine, nayo ni mukhaddirat, ni madawa ya kulevya. Leo nimekuja na utafiti ambao umefanywa mwaka wa 2018 na County Government ya Mombasa. Katika utafiti uliofanywa kuna numbers ambao kwamba nitakazo kuzieleza, lakini mwanzo tuanze na athari ya madawa ya kulevya, hasa nikikusudia muguka na miraa. Kabla sijaendelea, mwajua maana muguka? Muguka kwa lugha yao wale wanaoyapanda miti hii ni wazimu, kumaanisha wewe wapewa mti ambao kwamba jina lake ni, watarajia kutatoka nini ikiwa kitu chenyewe chaitwa wazimu? Tatoka akili kweli? Ni mrongo yule anayesema kuwa kila muguka upata akili, kwa sababu asili ya muguka na waloupanda muguka na walouleta muguka wajua huu ni mti wa wazimu. Ndugu zangu na wazee wangu, wanasayansi wabaini kuwa utumizi wa miraa, muguka, huleta madhara yafuatayo. Kwanza kabisa, meno kuoza na kusababisha saratani ya kinywa. Hili ni jambo ambalo kwamba halina shaka ndani yake, linalosababisha kiasi kikubwa ya maradhi ya saratani ya mdomo ni hili jani sumu ambalo tunalolitumia kila siku. Pili, muguka ndiyo mti unaosababisha wazimu na matatizo ya akili na kifikra, na huleta kwa kukosa kulala, husababishwa kule kutokuwa na kulala na msongamano wa mawazo kwa ajili ya kemikali inayoitwa cathinone. Cathinone ni moja katika kemikali inayopatikana katika hili jani sumu. Cathinone ndiyo kemikali ambayo inaosababisha wazimu, ambayo kimataifa imeharamishwa na ulimwengu mzima. Wazee wangu, ndugu zangu, tukizungumza kuhusu haya twazungumza ni jambo ambalo kwamba ndilo msingi wa kila matatizo. Umma wetu hausomi kwa sababu ni muguka. Umma wetu haufanyi kazi kwa sababu ni muguka. Umma wetu ni maskini na sababu ni muguka. Umma wetu umekosa maadili, na sababu kubwa ya haya yote ni hunu mti sumu ambao kwamba tuloletewa. Katika utafiti wasema hivi, 70% ya wagonjwa wa akili wenye matatizo ya mental, wana matatizo ya kiakili, walioko katika hospitali hii ya hapa Mombasa ya Port Reitz, 70% sababu kubwa ni muguka. Ukienda katika rehab zote zile ambazo kwamba unazijua katika kaunti yetu ya Mombasa, 100%, mpaka mtu akafika kutumia madawa mengine, mwanzo huwa ameanza na muguka. Wazee wangu, haya tunapoyazungumza hatuyazungumzi kwa sababu tuna hamu ya kuzungumza, ni kwa sababu ni matatizo makubwa katika jamii yetu, na wingi katika sisi hatutaki kufahamu tatizo kama hili, na hata tukifahamu hatutaki kubadilika. Ndugu zangu na wazee wangu, katika matatizo makubwa ya jani hili sumu ni kusababisha presha, mshtuko wa moyo. Hii inatokana na dakika 30 za mwanzo wa kutumia kwa ajili ya kemikali inayoitwa norepinephrine. Ephedrine. Hii ni kemikali ambayo kwamba mwisho inayosababisha matatizo yote, na hii yapatikana katika jani hili sumu la muguka. Twende katika nukta nyingine, namba 4. Wanaume hupoteza nguvu za kiume Wanaume hupoteza nguvu za kiume kwa asilimia 50 kwa ajili ya upungufu wa madhi na upungufu wa manii. Na sababu kubwa ni utumizi wa jani hili sumu la muguka, mwishowe husababisha utasa. Ndugu zangu, tukiendelea kutumia muguka na mirungi, wallahi jamii yetu itapotea. Kutakuwa hakuna tena watu hawa. Tutaambiwa hapa Kisauni kulikuwa kuna watu wakiishi, lakini walikwisha wakamalizika. Wakaja jamaa wengine wakatutawali, wakatukua ardhi zetu, wakatukua majumba yetu, wakatukua wake zetu. Sisi tutapotea na tutakwisha. Hivi ndivyo inavyosema utafiti, si maneno yangu kwa mimi nasema. Ndugu zangu na wazee wangu, kama nilivyotangulia, kila siku mwanamume huproduce manii kila siku kwa asilimia takriban kwa milioni 50 mpaka milioni 300. Akisha kutumia muguka, basi asilimia 50 ya uwezo wa kuproduce yale maji yake ya kiume inapungua. Hii kumaanisha kuwa hawezi tena kufikia kuweza kutayarisha maji yake ya kiume kuweza kuzalisha. Na hata akiweza kuzalisha, yule anayezaliwa tayari anazaliwa akiwa ni teja wa muguka. Na ikifika katika lile yai la mwanamke, yale maji ya mwanamume huwa hayana nguvu, zimekuwa weak sana. Hii yamaanisha kuwa kuna uwezekano vile vile yule anayezaliwa na akawa na upungufu mbali mbali. Haya yote ni matatizo ya muguka. Ndugu zangu na wazee wangu, kemikali ya cathinone ni kemikali mbaya sana ambayo kwamba inapatikana katika muguka. Mwanamke mimba yake anapopata mimba na ilhali kwa yeye ni mtumiaji wa muguka, basi mimba ile huwa haina utulivu, haina stability. Ni rahisi sana ile mimba kufanya nini? Ile mimba kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo kemikali inayoitwa cathinone ambayo hufika kwa nyumba na ufuko wa mtoto pale anapokuwa katika tumbo la nani? Tumbo la mamake. Madhara ni mengi, lakini twende katika madhara ya kifedha ambayo kwamba haya niliyazungumzia, lakini leo nataka niyapanue zaidi katika upande huu wa kifedha. Wazee wangu na ndugu zangu, katika kaunti ya Mombasa peke yake, siku zile nilizungumza ni sehemu katika Mombasa, lakini leo nitazungumzia kaunti mzima ya Mombasa, wala sizungumzii Kenya mzima. Kupoteza pesa kwa ajili ya muguka na jamii kuzidi kuwa maskini, idadi kubwa sana, zaidi ya watu 400,000 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kaunti ya Mombasa. Zaidi ya watu 400,000 katika kaunti ya Mombasa hutefuna muguka. Katika watu wa Mombasa takriban ni milioni 1.6, 400,000 katika hawa hutumia muguka. Kwa siku moja, ikiwa watatumia shilingi 100 peke yake, kwa siku 20 kwa kila siku wapoteza kwa siku moja. Kiwa watu hawa watatumia muguka wa thamani ya shilingi 100 peke yake, basi kwa kila siku wapoteza milioni 43,604,024 kila siku. Kumaanisha hawa watumia shilingi 100, lakini wingi wanaotumia muguka, kuna soda pale wananunua pale, kuna Big G pale, kuna njugu pale, wengine wanatumia na sigara, wengine wanatumia na vitupa va nini va whisky, wengine wanatumia pombe za aina mbalimbali. Yote haya mbali na starehe za kuangalia, starehe za wanawake na starehe nyingine ambazo kwamba anazozitumia, bila shaka ni zaidi ya shilingi 100. Hiyo ni kwa siku moja, milioni 43. Wallahi innal amra adhim, hili jambo ni kubwa sana, hatufai kulinyamazia. Kwa siku 20, hata tuseme kuwa wao hutefuna kwa siku 30 au kwa mwezi mzima. Kuna siku labda pengine mtu atukula, ikiwa ni siku 20 tu atatefuna, basi kwa mwezi mmoja wanatumia milioni 400. Milioni ngapi? Milioni 400. Subhanallah, au subhanallah, pesa nyingi sana hizi. Kila mwezi twazipoteza sisi kwa ajili ya muguka peke yake. Hatujataja masala mengine yasokuwa muguka. Kwa mwaka tupoteza bilioni 10, milioni 47 laki 8 na elfu 80 takriban. Bilioni 10. Mwajua bilioni 1 pesa ngapi?
Ni milioni mara 1000. Sasa bilioni 10 kila mwaka katika kaunti ya Mombasa tutapoteza kwa ajili ya nini? Tutapoteza kwa ajili ya muguka. Hili janga si janga kubwa la kuweza kupigwa vita, ama tukaeni tu tusubiri mpaka aje Jibrili atuambie kwa hili jambo ni janga ambalo lafaa kupigwa vita? Jamani, wazee wangu, ndugu zangu, haya si mambo ambayo kwamba ni ya kuangaliwa, kumaanisha hichi kizazi kitazidi kuangamia, wandazimu watakuwa wingi zaidi na vipanga havitomalizika hata tufanye nini, kwa sababu Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi aliita ulevi kuwa ni ummul maasiya au akbarul kabair au ummul maasi, ndio mama wa maasia. Ndugu zangu na wazee wangu, tupoteza muda wetu mwingi sana kwa ajili ya utumizi wa muguka. Majumba yavundika, talaka zinakuwa nyingi. Mnajua kuwa kuanzia Oktoba mpaka leo takriban watu zaidi ya ndoa 600. Katika ndoa 600 walioana, ndoa 500 zimemalizika kwa divorce, na chanzo na sababu ni muguka. Wallahi tutamalizika. Mkiona twazungumza haya, hatuzungumzi, mimi si mwanasiasa wala sitaki siasa wala sitaki chochote. Nazungumza kwa sababu ni wajibu wa jamii yetu. Lazima tuamshane, tuambiane. Tukitoambiana hapa tutakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Iko wapi elimu katika jamii yetu? Kwa sababu ya utumizi wa ulevi katika jamii yetu, wanaosoma masekandari, wanaosoma maskuli mbalimbali, 5% peke yake kwa mujibu wa utafiti ndio wanaokwenda university. Asilimia ngapi? 5. Wengine wanakwenda wapi? Wanakwenda na maji. Na sababu kubwa ni nini? Muguka. Ndugu zangu na wazee wangu, haya nayazungumza kwa sababu ni wajibu, na siyazungumzi hapa kuwapumbaza wala kuwafurahisha. Nataka tutukueni hatua, tuzungumze, kila mmoja atukue hili jukumu, ni lake yeye, si la imam. Wewe una nyumba yako, wewe una mtoto wako, wewe una rafiki yako, wewe una jirani yako, wewe unayemjua ambaye kwamba atumia muguka. Wewe unajua mtu ambaye kwamba amekodisha duka, duka lile la uzwa muguka, kisha unyamaze kimya. Uislamu uko wapi? Wallahi hutoingia peponi ikiwa wewe utasapoti jamii kuangamia, kwa sababu asli ya Uislamu imekuja kuhifadhi akili zetu, asli ya Uislamu imekuja kuhifadhi siha zetu. Ikiwa wewe utapoteza siha ya jamii, akili za jamii, utakwenda kupambana na moto wa Jahannam. Hakuna hili wala lile. Pesa unazozipata kwa kukodisha duka lako kumpatia mtu anayeuza muguka, wallahi pesa hizo utakwenda kuchomwa nazo. Kama ni nyumba, mawe ya nyumba yako ndio yatakwenda kukuchoma kesho akhera. Ndugu zangu na wazee wangu, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha qalat naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kulli muskirin wa mufattir, rahu Abu Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, amekataza kila kile chenye kulewesha. Hakutuambia ni kilewesi gani, chochote chenye kulewesha, kana kwamba alijua kuwa kutakuja muguka. Na wallahi yanayokuja ni makubwa zaidi. Ulimwengu unavyokwenda, yanayokuja yatakuja makubwa zaidi tukiwa sisi hatutaekemea. Rawahu Abu Daud. Ndugu zangu na wazee wangu, mashekhe wote wamekubaliana na wanazuoni wote wameyazungumza madhara ya muguka, wamezungumza madhara ya ulevi ambao kwamba umetuingilia. Tusimameni pamoja, wakati umefika kushikana mikono. Khutba yangu leo takriban yote nimezungumza mwanzo, nimezungumza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia zilokuwa vizuri na ametuharamishia vilokuwa vibaya. Nikawafanyia introduction na kueleza kuhusu utafiti mbalimbali uliofanyika kuhusu haya majani sumu ya muguka. Mwisho nataka kumaliza kwa kuambia hivi, ewe Muislamu, wakati umefika tushikamane pamoja. Jamii yetu yenda kuangamia, wake zetu wapata tabu katika majumba kwa sababu waume hakuna tena waume. Wake zetu watapandwa na watu wengine kwa sababu sisi tutashindwa kuperform kwa sababu utumizi wa muguka. Uharibifu utazidi katika jamii yetu kwa sababu ya utumizi wa muguka. Imefika wakati tushikamane pamoja. Umeona wale ambao kwamba wanaotuzia sumu kama hii. Gavana alipozungumza tu kuwa atakuongeza ushuru, siku ya pili wamekuja paka kwa gavana kuonana naye na kumwambia kuwa sisi tuko tayari kushirikiana na wewe, lakini upunguze ushuru. Na watu wao Wale waliowapatia kura magavana, wale walokuja mpaka hapa, washawaambia mukitotutetea basi next election hamupati kura zetu. Na sisi lazima tuige mfano wao, wanashikana katika shari na sisi tushikane katika kheri. Tuhakikishe kuwa hawa viongozi tuliowategua watutetee kutuondoshea muguka, na wakiwa hawatosimama, sote tusimame pamoja kuwafagia wote wende zao. Hii ndio itakuwa natija, na hii likitokea hili, basi watakaokuja baada hapo watasimama na jamii, watasimama na walalahoi, watasimama na wale wanaumia kwa mukhadarati. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.